Karibu tena mtazamaji, ni kujuze mengi zaidi. Waathiriwa maporomoko ya ardhi yaliyotokea mwaka 2025 katika eneo la Chesongoch katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepata afueni baada ya serikali kuwajengea nyumba familia 53 katika eneo hilo. Shughuli hiyo inatekelezwa na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa ushirikiano na huduma ya vijana kwa taifa NYS, na ambapo inatarajiwa kukamilika ndani ya siku 60. Hata hivyo, waathiriwa hao kupitia mwenyekiti wa kamati ya makazi mapya, yani Resettlement Committee, Joseph Kipkeu, wameiomba serikali kuhakikisha ujenzi huo unakamilishwa kwa wakati ili kuzuia madhara zaidi kabla ya mvua za masika kuanza kunyesha.
Yale mambo ambayo iliongelewa hapo mbeleni imetimia, kwa sababu leo tumekuwa na ground breaking, tumekuwa na watu kutoka national government ikiongozwa na DCC Kerio Valley, people from county government and representatives for Elgeyo Marakwet professionals. Kama chairman, I'm so happy, I'm so humbled on behalf of beneficiaries for today's ground breaking. Hii disaster ilifanyika juzi ili affect the entire Murkutwo location.
Sisi tukishirikiana na wale hao watu vile tumaidiana na hao, itaendelea bila complication, bila changamoto lolote. Hata sisi tuko tunaomba hata ikamilike kwa muda sio mrefu, kusudi mvua itaendelea kunyesha na wale watu watakosa mahali pa kukaa.
Hapa itajengwa manyumba 31, alafu across the other side kuna zingine 22, so zote zitakuwa 53. So tume engage NYS wafanye hii kazi ya ujenzi, na sasa baada ya hii launch ndio wataanza kufanya hiyo kazi. Kazi yetu tu ni kuleta materials, alafu NYS wana provide labor, so watafanya hii kazi in the next one month, iwe tumemaliza kuwajengea wenye waliathirika manyumba hiyo 53. Baada ya hiyo kuna kazi ingine ya huko Embobut tunaenda kujenga zingine around manyumba tano na Sambrir manyumba mbili. Tushamaliza ya Kibendo manyumba mbili, so tukimaliza hii yote sasa tutakuwa tumejenga around 63 houses ya wale wenye waliathirika.